Manyego manyego, manyego manyego, manyego manyego, manyego manyego. Irene wa anangatona nyigo, Hamisa Mobetto anangatona nyigo, Jacqueline wa anangatona nyigo, Hamisa Mobetto anangatona nyigo, Wema Sepetu hajangatona nyigo, manyego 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 manyego. Habari za saizi Mwanza, salam. Habari saizi Arusha, salam. Habari saizi Mbeya, salama. Karibu kwenye The Guy na Jol Master, classic funny guy Bobby. Yes. So wiki hii kesi kubwa jijini Dar es Salaam ni swala zima la maji kukatika. Ni maji sasa hivi yana tofauti na yule demu ambaye anajua kwamba yeye ni mzuri na unampenda. Anakwambia mimi ndo maji, yaani kwangu ndo utakuja. Usiponioga utaninywa, usiponinywa utanipikia, usiponipikia utaniosha vyombo, usiponiosha vyombo utanifulia, usiponifulia babu utanidekia. Upo nyonyo, nipo ziwa. Kiukweli kipindi hichi cha maji kukatika Dar es Salaam, hakuna watu wanaenjoy kama watoto ambao nyumbani kwao kuna mabomba ya maji na kuna matanki, kwa sababu unakuta unyama wake unajua uko wapi? Unakuta unaondoka skuli alafu unakuta maskani pale watu kibao wanangoja maji madumu madumu pale, unaingia maskani pale unaanza kutofautiana pale, ndio kwao, ndio mtoto wao, huyu ndio mtoto wao. Unaingia ndani, sasa vitu vyetu vitu vyetu hivi. Na unyama wake unajua unakuwa wapi pale ambapo unaweza kufanya chochote, ukamwambia mtu yote, dada kakinge pale watu. Na mtu ambaye nyumbani kwao wana maji hana tofauti na mtu ambaye mfiwa msibani. Hivi unajua hakuna mtu anayejikutaga star, hakuna mtu anakuwa star kwenye msiba kama mfiwa, kwa sababu kuna treatment fulani za kistazi. Jamani, mpeni chakula mfiwa huyu. Pale ya vitu vyangu si unajua. Alafu kama kuna namna fulani wanakuja kupa, kila mtu anayekuja pale, jamani mfiwa yuko wapi? Mfiwa yuko wapi? Yule pale Juma. Anafika zako pale anaanza kukwambia, hivi ni shida jamani, alipata na nini? Mimi yani sielewi, kwa sababu alikuwa tu ile siku nakumbuka siku ya mwisho anafariki aliniambia, mwanangu, walinde dogo zako. Pole, najua I know it's pain, pole pole maskini. Na ngoja nikwambie kitu jamani, kama hamja notice kitu, Dar es Salaam toka maji yamekatika, jua limekuwa kali. Jua limekuwa kali, jua limekuwa kali kama kiasi kwamba ni kama linashuka fulani hivi, bwa. Linachapa linachapa linachapa, afu leo bwa. Linakuja cha, afu yani jua limekuwa kali kiasi kwamba siku hizi haliwaki kimya kimya. Linawaka na soundtrack. Ukisikia tu kokoriko, unasikia tu watu wanatatua. Tena tukamwangalia Lushambu, then tukirudi tuna mengi kukupa. Naomba nikusalimie habari saizi na wajibu salama. Wewe muuza iPhone, wewe muuza iPhone, ukanitapeli wewe, ukanitapeli wewe, unanitapeli mimi.
Unaniaje dingi wewe baba, mbona unaanza kuleta mambo ambayo hayaeleweki wewe baba? Au unaanza kuniletea masuala yake wapi?
Mambo gani? Wewe si ndio uliniibia iPhone ukaniuzia iPhone mbovu wewe, ukaniuzia kipindi badala tena ulikuwa na rafiki zako hawa nimekumbuka.
Wewe
Huyu
aisee, namba hii umewahi kuona wapi baba? Chali yangu mbona unataka unitafutie kesi nikupeleke nipelekwe mimi polisi hapa? Wewe umewahi kukutana na mimi wapi? Wewe umewahi kuona hii mtu ya chuga wapi wewe baba? Unataka uniletee mambo ya ajabu hapa baba.
nimekufananisha sana.
Baba mimi nitakuchoma mabisubisu nikuue wewe baba.
Nimekufananisha samahani baba, nimekufananisha
Ni achia kwanza mkono.
nisamee, nimekukosea, nisamee.
Unafika unanikabakaba mimi unatafuta nini wewe baba?
Jamani. Nimeshakuelewa, nisamee baba.
Soje nikupige nikuue.
Jamani huyu baba jamani. Si maisha ya kuomba msamaha.
Ah, toka sasa mbele ya gari baba.
Jamani. Basi, tayari nimsamee mimi.
Unasiniguse.
Asa watu wengine bana, mimi sipendagi madharau, nitakuja nipige mtu nifungwe.
Nisamee mimi. Na wewe kakaangu siombe msamee.
Achia. Niachie sasa baba, ni nini wewe umetumwa au inakuaje?
Jameni, jameni, jameni. Si nimesha kuelewa wewe kaka wa watu, tayari nisamee mimi.
Haya, potea basi.
Jameni. Jameni, si basi.
Watu wengine
Tayari ba. Nisamee.
hapo tena basi.
Jameni, nisikilize basi.
Yaani kusikilize ni shida gani sasa?
Samahani. Umeshanisamee.
Achana na hizo mambo bana.
Jameni, mambo gani si nimesha kuelewa baba, tuongee vitu vingine jameni. Jameni. Sikiliza basi. Samahani kwanza nimekufananisha. Kuna watu walinitapeli mimi. Waligundua kama mimi ni Msukuma. Si umenielewa kakangu?
Tatizo unakurupuka sana baba.
Nisamee sasa kaka, nisamee mimi, nimesha kuomba samahani. Nikupigia magoti we mwanaume mwenzangu basi.
Ah, basi inuka basi. Sasa hapo unanichoresha, naanza kuonekana masuala mengine kwa sio.
Ndio nisikilize sasa, nisikilize, nilitapeliwa. Lakini shida yangu ya leo, potelea mbali. Hela shilingi ngapi? 300,000 ni hela? Sio hela. Nataka niende kwenye haya sasa hivi watu wanaenda kupiga picha kwenye haya manini haya. Yale manini yale
Nini?
masimba yule wanashinda picha na wanapenda piga picha na simba.
Mamboga za wanyama hizo watu wanafuga. Sasa hizo si ungesema baba.
Wakina Nandi nimemwona Nandi anapiga picha sasa hivi na simba, nataka niende na mimi pale.
Hizo si ungesema baba, ndio umeshatapeliwa kisa hiyo kitu.
Asijata we wakinitapeli nani? Wakunitapeli nani? Mimi huyu.
Tatizo nyewe mnakuja mnapotea hivyo vitu kama masimba hivyo, mnakuja mnaongea na watu kama sisi kutoka Chuga Chuga kule tunaishi nao tu winchi wanchi, mnapishana nao pale kati.
Sasa inawezekana.
Sisi tunaona tumewafuga hapo, ndo watu wote wanakuja, wakina Uwoya wanakuja pale, wakina Nando wanakuja, wakina Mwijaku wote wanakuja kulisha hadi yale manyama marefu yale yana mabaka mabaka hivi.
Usiniambie. Mimi huyu nacheza na simba. Hivi wana meno kweli wale?
Wale simba wana meno, sema sisi tumeongea nao, tunasema watu wanataka mapicha wakaonesha watu huko kwao Mwanza. Wewe hutaki kwenda huko.
Wakakuelewa.
Wale simba tena ukienda mtu kama wewe umependeza hivi hadi unapanda mgongoni watembea nao.
Mungu wangu. Mimi jamani navo. Yeah, nipeleke basi.
Sasa si ndio hivyo mpaka kitu uwe na hela baba pale wewe ukaingia hivi hivi. Unajua simba kwa siku anakula ng'ombe hawa watatu. Kwa hiyo zile hela watu mkitoa ndo tunawapa pale simba msoso anakula nini, kesho unapiga nao picha. Ukienda hujatoa hela hivi simba ana njaa na kutafuna.
Shingapi?
Wewe umekuja na hela ipo baba.
Hela sio shida, twende. Ninayo hela.
Hela ipo.
Ni wapi sasa jameni?
Ni hapo tu nyuma sisi ndio tumetengeneza fence afu mle ndani kuna simba wengi.
Twende sasa.
Hela ipo kwanza baba.
Hela ipo jameni, we kaka jamani, mbona kwa sio mstaarabu?
Tunasikiaga sisi watu wachuga kula tuna mambo Apollo, Apollo.
Nitaaibisha.
Ah, basi twende sasa chali. Ase baba, kama ndo nilivyokuambia maeneo yenyewe ndo haya. Sasa unakaa mbele tena, mimi ndo nikae mbele hapa, unaweza akatokea hata chatu akakumeza hapa.
Yaani mtu ukishapigaga hela yako, mtu unaanza kujishaua.
Unajisahau baba, au nikuache hapa? Nikitokea hapa simba hakujui wewe.
Kipindi kile ulikuwa unanibembe, sasa hivi tumeshafika unaanza kunanili.
Ah, basi sikiliza sasa, njoo nikuoneshe sasa. Tunaona hali eneo lote ili hapa lilivyo baba, hapa ndo tumefuga wanyama mbalimbali. Akija yule twiga unaonaga twiga sio kina Kajala, sio akina nani hawa kina Nandi, waga wanapanda hapa juu kwa kuwa twiga ni mle ndo anakuwa wanawalisha. Lakini sasa we simba hapa ndo anakuja sasa, kuna wakati wanapumzika. Sasa hapa siwaoni. Sasa wameenda kupumzika sana ndani kwa sababu saizi walikuwa tushafunga. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa hapa baba, una chill kwanza hapa, si ndio? Kwa ajili ya kupiga picha, atakuja simba utalala naye hapa nini, ni wewe. Naenda kumwamsha.
Sawa. Kwa hiyo hapa wakina Nandi ndo alipigaga picha vipi?
Picha ya Nandi alipigia hapa baba.
Kweli?
Mimi tu nakwambia, na ile ya Kajala unaona si upo na Harmonize analishana hivyo, ameshika si ungo.
Ehe.
Ilikuwa ni hapa juu. Twiga si anakuwa mrefu hivi.
We usiniambie jameni.
Hii ndio tumejenga kwa hiyo kazi yake. Labda kuna siku twiga anakuwa na hasira, mtu anaingia kwa kule ndani anakuwa anamlishia kwenye nondo pale. Sasa wewe si mwamba. Simba hata akija hapa tukimwambia huyu hapa ndo unaitwa nani ulisema?
Louis Shampulu.
Huyu ndo Rushamburu, sijui ndo nani huyu, mnakuwa marafiki hapa, anakupa tano nini.
Niitie Simba bana.
Ngoja nikakuletee sasa.
Niitie Simba niongee naye dogo huyo.
Usiondoke hapa baba.
Siwezi bana.
Hata aje nani baba hapo kwako au sio?
Sawa.
Nakuja. Kama ikitokea ametokea mnyama yoyote kukolofisha, piga mluzi.
Au? Sawa.
Unapiga mluzi mara tatu anakaa chini.
Sawa.
Unaweza ukaanza kuwasimulia.
Sawa.
Yaani he? Wewe ndugu yangu vipi? Mbona umekaa hapo unatafuta nini na mango yako ya rangi rangi hapa kama mpaka rangi?
Kama Afrika.
We, vipi ndugu yangu unasubiri nini hapa? Mbona teta?
Mimi sikuelewi. Oya, vipi mzee, mbona mimi sikuelewi?
Wewe ni simba eti?
Mimi simba?
Wewe ni mnyama gani?
Mimi mnyama?
Wewe ni mnyama gani?
Jamani, mimi mnyama au mimi mwanadamu?
Unanichanganya sasa. Wewe si mimi ameniambia yeyote atakayeleta vurugu nipige mluzi. Mluzi na uchapa, lakini ushtuki wewe kaka.
Wewe unazungumzia timu kwamba mimi mnyama Simba au Yanga?
Nisikilize wewe. Nimekuja kuangalia wanyama. Nimekuja kumwangalia simba, nimekuja kumlisha twiga. Unielewa? Kwa hiyo sasa ndio nimekuja hapa na ameniambia Nandy alikaa hapa akalishwa sasa. Ndio pale amekaa hapa, kasimba kamekaa, Nandy anamwambia chumba unataka nini mchumba? Nataka ndio hapa sasa.
Kwa kuna mtu kakuleta hapa akakwambia kwamba hapa kunapatikana wanyama.
Yes. Kuna simba, kuna twiga na kuna wanyama wote ndio ameenda kuwafuata. Sasa nikajua wewe ni mnyama ambaye umetangulia sasa. Umenielewa? Ndio ile vazi usimuone sijui chui kumbe amevaa vazi la afisi, ndio wewe nikadhani umekuja kama simba alafu kumbe ni mwanadamu. Umenielewa?
Mimi kwa mnyama, mimi ni mnyama nashabikia kweli Simba, lakini mimi sio mnyama mnyama. Alafu aliyokuambia hapa kunapatikana wanyama kwenye miogo, kwenye visamvu, wanyama watatoka wapi?
Si rafiki yako kanileta hapo wewe?
Mimi sina rafiki, mimi ni mwangalizi wa hili shamba, rafiki yangu ni bosi wangu.
Si bosi wako huyo huyo ndo sasa amenileta hapa niangalie simba. Ndio analeta simba. Wewe tulia hapa, wewe tulia hapa utaona simba anakuja. Wewe subiri hapa, nipe dakika hizi 5 nakuja simba hapo na tunapiga nao picha wote.
Oya, sikiza nikwambie, usinichanganye. Kama umevuta mibangi yako, usiniletee ujinga. Afu mimi ni mtu mzima, mimi ni kaka yako. Nimekuzidi umri. Wewe ni mdogo wangu, umenizidi tu mwili basi tu. Hapa hakuna wanyama. Hapa ni shamba la kulima miogo ya kisamvu. Na hapa ni ujenzi wa nyumba ya bosi wangu inaendelea. Mimi nimekuja kukagua kagua. Hapa hakuna mbuga za wanyama, sawa? Mbuga za wanyama ziko Serengeti.
Na nilimshtukia huyu jamaa ndiye yule aliyeniibia iPhone. Habari za saizi Mwanza, salama. Yes, umetoka kumwangalia Bwana Lushamburu. Hivi ushakugundua kila mtu anayepigiwaga na namba mpya lazima ajihami? Yaani kuna kasauti fulani ukipiga namba mpya ile. Hello? Nani? Kisanga. Ah! Oh, vipi mwanangu? Kumbe wewe mwanangu. Namba mpya nikasema nani huyu mwanangu anapiga usiku, nikasema sio hiyo namba mpya mwanangu mieyusho sometimes unaelewa. Vipi lakini mwanangu? Ah, ndo namba yako hii sio? Basi ngoja ni save mwanangu. Na mtu anayepiga namba mpya hanaga tofauti na muhuni. Hivi unajua hakuna watu waoga duniani kama wahuni. Kwa sababu muhuni hawezi kukutisha na sauti yake ya kawaida kwamba we Teo, a. Lazima kwanza aweke sauti fulani ile, mwanangu hamna kutilitili mwanangu stop. Telo mwanangu mdogo wetu. Alafu pia lazima aongee maneno ambayo wewe mwenyewe hutaelewa. Mwanangu hamna kutilitili mwanangu, mguu wa shingo mguu wa roho. Yaani nga nga nga. Si unajua babu noma mwanangu. Alafu lazima ajisifie ujinga. Mwanangu bora kufa kuliko unyonge. Alafu lazima ajipe sifa ambazo ni za kipuzi ambazo wewe unajisifia ni kwamba ya mimi msafi, mimi star, lakini muuni sifa zake ni za unasikia mwanangu sikia babu, mi kinyesi. Kinyesi. Yaani mwanangu mi ngoma chafu yani unamoniona hapa mwanangu. Yaani mwanangu yani mi choo. Choo. Sasa ukitaka kuamini wahuni huwa hawajisifii, yaani hawajisifiagi vitu ambavyo vina make sense. Msikilize huyu.
Tena naogopa shawa sana panya bila kutumia sumu, shatumia beseni kubebea majukumu mwenzenu kumpiga bosi kwangu sio kazi ngumu, mtoto wa miaka 2 na mvutisha ndumu, yani naogopa kama kelele za mwizi, ukipanga kuniroga jona roga chizi, kwenye bwawa la mamba bila piga mbizi.
Wewe sikilize. Na huyo ndio muuni sasa. Twende tukamwangalie Damwajei.
Mpaka vinyweleo vinamsimama, mpaka vinyweleo vinamsimama mimi. Cheki mwanaume alivyochoshwa na wanawake. Ulivyochoshwa na wanawake zako. Wamekuchosha sana, unakuja nyumbani sasa hivi sasa kwamba nimechoshwa sasa nije kwa huyu mbwa. Si ndio?
Sasa ndo salamu ya kumpokea mume wako hiyo.
Salamu ipi? Salamu ipi? Kwanza kesi na kupigia simu kwa nini alafu upokei? Kwa nini napiga simu alafu upokei? Kwa nini nakupigia simu alafu upokei Ndutu? Wewe wanawake watakusaidia nini wewe mwanaume?
Sikiliza mke wangu, sikiliza. Umepiga simu, nipo kazini. Simu yangu unajua na tatizo la chaji, nilikuwa nimeweka kwenye chaji. Baada nimekuja kuona missed call yako baada ya dakika 10, nimekupigia. Sijakupigia wewe mke wangu.
Umenipigia ndio, lakini ule muda ambao nimekupigia mimi simu kwa nini hujanipokelea simu yangu?
Kazi zilikuwa zimenibana.
Kazi wapi wewe baba? Nakujua wanawake watakusaidia nini wewe mwanaume? Ule muda najua kabisa, ule muda ambao haujapokea simu yangu, wanawake zako ndio walikuwa wanakuchanganya sasa uko nao. Kwa hiyo ulivyoona pale simu yangu napiga ukaona simu ya huyu mbwa niipokelee ya nini? Achana naye huyu. Nikimaliza ndo nitampigia mbwa. Kwamba unanimudu sio? Kwamba mimi unaweza kunipigia muda wote unaotaka. Ndio tuna shida. Wanawake watakusaidia. Baba, kuna magonjwa wewe mwanaume wewe. Wanawake umalaya kwa nini wewe mwanaume ni malaya?
Hem, nisikilize basi mke wangu, nisikilize. Mbona unaongea hivi? Una shida gani kwani?
Kwani siongee, si ndio? Kwani nikiongea mimi na shida, sio?
Tatizo unaongea vitu ambavyo mimi sijafanya.
Hujafanya vitu gani jamani?
Sasa wanawake wanakujaje hapa?
Ndutu, tulivyoanza mahusiano, nilikuwa nikikupigia simu hata haijaita umepokea. Lakini sasa hivi napiga simu inalia krr krr. Kwa nini zamani kwa krr unapokea? Juzi nakupigia simu inalia krr mpaka tena krr ndo ukapokea. Uone ulivyobadilika.
Sasa si nimepokea, lakini imelia nimepokea.
Umepokea. Zamani tulivyoanza mahusiano nilikuwa nikipiga simu inalia krr unapokea. Lakini siku hizi unaiacha mpaka inalia krr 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 ndio unapokea. Kwamba kuna wanawake wanakuambia hebu achana na huyu, ni wanawake hao Ndutu.
Mke wangu majukumu. Wewe mtu unapiga simu nipo kazini afu kitu ni cha asubuhi, kitu cha asubuhi saa 2, size jioni.
Ndutu. Jamani. Jamani. Jamani.
Bado unacho rohoni mke wangu. Wewe una shida gani?
Jamani.
Au kuna kitu kingine?
Shida gani ipi? Najua ule muda mmoja pokea simu yangu ulikuwa na wanawake ndio walikuwa wanakusumbua, uko nao. Wanawake watakusaidia nini wewe? Umalaya umekuja wewe mwanaume.
Aya sawa.
Ukiniletea magonjwa wewe, ukiniletea magonjwa wewe. Hey.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na wanawake.
Nini? Ulikuwa na wanawake na uhakika ulikuwa na wanawake.
Aya sawa. Aya nilikuwa nao hawa wanne. Wakanichosha. Aya ongea sasa.
Ndutu.
Aya ongea. Maana
Mungu wangu, nilisema mimi. Ndutu, unaongea maneno mbele yangu mimi, tena unaniambia kwa kujiamini kabisa ulikuwa na wanawake kweli? Ndutu, jamani Ndutu.
mimi unajua kabisa sina mwanamke za
Unaongea kabisa tena kwa kujiamini, nilikuwa na wanawake wanne. Kwa nini hata usinidanganye Ndutu? Kwa nini hata usinidanganye uniambie kwamba simu yangu hata ilikuwa basi hata chaji au ulikuwa nimempa mtu? Unaniambia hivyo hata unidanganye basi na mimi nijisikie vizuri. Unaniambia kabisa sio nilikuwa na wanawake. Ndutu, una shida gani? Kwa nini unapenda kuniumiza? Kwa nini lakini? Kwa nini lakini?
sasa mimi nimekuumiza ni
Kwa ulikuwa na wanawake kweli, si ndio? Kwa ulikuwa na wanawake kweli, unaniambia, unanitambia wanawake, si ndio? Unanitambia wanawake, sio?
hivyo mwanamke una shida gani? Wewe si nimekwambia simu ilikuwa chaji ukakataa hapa.
Jamani mimi. Kwa nini uniambie sasa? Kwa nini uniambie straight kwamba ulikuwa na wanawake? Kwa nini uniambie ulikuwa na wanawake?
Aliyesema ni mimi ni wewe.
Hata kama nimesema mimi, kwa nini ukubali? Kwa nini ukubali? Kwa nini ukubali?
Ah basi nakataa, sikuwa na wanawake.
Kwa nini ukubali? Ulikuwa na wanawake? Kwa nini sikujui wewe? Kwa nini sikujui wewe kama ulikuwa na wanawake? Ulikuwa na wanawake ndio, unakataa tu, lakini ulikuwa na wanawake, ulikuwa na wanawake, unakataa tu wewe. Ulikuwa na wanawake.
Kweli kosea kuoa usikosee yani.
Sawa, mimi leo nimekosea kuoa, sawa, nirudishe kwetu, nirudishe kwetu, lakini najua ulikuwa na wanawake. Ulikuwa na wanawake, ulikuwa na wanawake.
Ndio nilikuwa na wanawake. Ah wewe unataka ufanye nini?
Ndutu, kwa nini unaniambia hivyo?
Hemu acha usinichanganye.
Kwa nini unaniambia hivyo wewe? Kwa nini unaniambia mimi ulikuwa na wanawake?
Sio nataka nikwambiaje
Kwa nini unaniambia mimi ulikuwa na wanawake? Kwa nini hata usinidanganye basi? Ungenidanganya. Si ungenidanganya. Si ungenidanganya.
wewe mwanamke una shida gani?
Nini na shida gani ipi?
Yaani kosa langu mimi ni kukuoa wewe au?
Kunioa wapi? Kwa nini uniambie uko na wanawake? Nidanganye basi, niambie baby, samahani nilikuwa na kazi, nitakuelewa. Unaniambia kabisa na wanawake.
Mimi mwanzo nimekwambiaje?
Uliniambia kwamba ulikuwa hauna wanawake, lakini najua ulikuwa na wanawake. Ulikuwa na wanawake. Ndio.
Sasa mbona ueleweki? Ah nilikuwa na wanawake, nilikuwa sina na wanawake.
Ulikuwa na wanawake.
Ah nilikuwa nao.
Wewe unakuwaje na wanawake? Wewe unakuwaje na Yes, nadhani tunataka kumwangalia Damu wa J. Na naomba nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua pilau wewe?
Oya, hey, wewe ha, hakuna kitu hakuna mimi kitu binafsi, hakuna chakula na kiheshimu kwenye maisha yangu kama pilau. Kwanza pilau huwa haipikwi siku za kawaida. Pilau inapikwa Jumapili, mtoka kanisani pale misaa pili, mrudi nyumbani, Bwana wa mabwana, mfalme wa miungu, Alfa na Omega, ni kama wewe. Pale mnaingia, karibu kaogeni kwanza. Unafika pale unaoga pale, umemaliza pale, kwanza hiyo siku amehubiri mchungaji Kimaro. Una upako wa Bwana, haleluya. Afu pilau ndio sasa, na pilau sio pilau tu, pilau ambayo nyama nyingi kuliko pilau yenyewe. Ndio nyama pilau. Afu pilau ukikuta hiyo pilau afu na kama pembeni ina kachumbari afu ina ndizi, afu ndizi imekatwa katikati. Au pembeni yake kuwa na soda ya baridi. Ya baridi. Sasa pilau huwa sio pilau, kuna ile pilau jamani, kuna ile pilau moja ile, ile pilau makange. Nasema makange tu. Makange ya pilipili. We. Ai! Afu pembeni kuna yai. Ay. Sasa jamani, usiombe upewe pilau, pilau kuku. Pilau kuku. Jamani, kuku msimbeze. Oya, kuku msimbeze. Oya, kuna vipande ambavyo kuku, yani hivi ushakula paja la kuku. Sasa hakuna kitu kitamu. Sijui kama wanaume tunaelewana. Sijui kama watu tunaelewana. Oya, hivi sehemu tamu ya kuku huwa ni hapo kwenye kamkia hapo. Unakajua kamkia hapa mwanangu? Aka kamkia hapa. We! Ha! Baba, yani baba, kuku sio paja, kuku sio shingo. Kuku ni kakamkia. Afu kamkia ukale mwanangu. Afu kinachofuata ni mitungi, mitungi, aya, mitu, aya, mitu, aya. Kienani. Tumesweti, tumechoka. Haki ya Mungu, tumechoka jamani. Ndio mwisho wa kipindi. Ndio mwisho wa kipindi jamani. Msamehe. Naomba niwashukuru wote ambao wametuweza kutufanyia kipindi chetu kiwe kitamu na kizuri. Naomba nimshuti mtu eti nimshuti tena. Naomba nimshukuru Kisanga kwa kunirekodi mpaka sasa hivi na kwedi show nzima, bila kusahau Kisanga na gari jamani, ana Range Rover. Huo ni uongo? Hapana, sio uongo, ni ukweli. Lakini bila kumsahau mtu ambaye ameshuti anaitwa Zaza za Maxury, lakini bila kumsahau mtu ambaye amevaisha suti anaitwa Pop Fashion, iko pale Sinza. Umekucha. Naondokaje leo nyumbani? Sina nauli.